Yaani kwa mimi nikiulizwa kama mimi kama Hussein sasa, yaani naweza nikasema hivi, wakipatikana viongozi, sio raia, kwa sababu raia, ukisema raia wenye msimamo kama Magufuli, mimi mwenyewe namba moja yani. Kwa sababu ningekuwa sina msimamo kama Magufuli, sasa hivi natubu tu mtaani hapo, unaniona bwana, mwanangu nitumie hata 20, nitumie 10, ningekuwa natubu hivyo. Lakini mi na msimamo, najijua nikoje. Yaani mimi ndo naweza kusema mimi ndo kama Magufuli tu. Ila sasa wakitokea viongozi watano, viongozi wenye nafasi ambao wanaweza wakaamua kitu kikawa, wakiwa watano kama Magufuli, mwanangu, afu wawepo afu, yani Afrika na change inabadilika kabisa, inakuwa Afrika nyingine kabisa. Umenielewa? Sasa peccato, no, najaribu kuongea Kitaliano.
Yeah.
Yani tumekuwa unlucky kwa sababu tunawapata viongozi kwa uchache sana, kwa sababu ukiangalia sisi ni zaidi ya miaka 30 tulikuwa tunalilia kiongozi wa namna hii na hakuwahi kupatikana. Yani Mwenyezi Mungu amemleta, katuonjesha na akamchukua. Ushanielewa? Wewe mwenyewe angalia kwa muda ambao amekuwepo Magufuli mpaka hapo alipoondoka. Hebu tembea Dar es Salaam, utaniambia mwenyewe, utaniambia huyu mtu ndo tulikuwa tunamhitaji ama huyu mtu tulikuwa hatumuhitaji.
Nimekuelewa sana Hussein. So turudi kwenye stori yako kwanza kabla hatujaenda kwamba kwanza kuna kitu umekiongea hapo kabla hatujaongea kwamba usingekuwa kama Magufuli ungekuwa sasa hivi unatubu kupiga simu 20,000 na nini. Fafanua.
Okay, unajua kwa kazi zetu, kwa mfano wanamuziki na vitu kama hivyo, watu wengi wamekuwa ni wanyonge wa fikra. Unyonge wa fikra anamaanisha kuwaza mtandaoni mtu atasema nini, kuwaza raia mtaani atasema nini, bila kujijua yeye binafsi yake anatakiwa afanye nini ili ajiokoe yeye nafsi yake pamoja na wanao mtegemea kwa kumzunguka, I mean mama, mtoto, mke na vitu vingine, watu wa karibu. Mtu anaamua kujifungia ndani asifanye chochote kwa sababu tu hana gari. Mtu anaamua kupoteza marafiki ambao wale alikuwa akicheza nao utoto na nini na nini, kujichanganya nao kwa sababu tu yeye ni star. Mtu anaamua yani anakuwa anaishi kama popo kwamba yeye kutoka kwake ni usiku, sio amuoni.
Na hana hela, ni star na hana hela.
Hana kitu, alafu anataka kuforce kwamba mi nionekane tu nina hela. Mwisho wa siku sasa ndio unakuta alikuwaga na kakiwanja amepewaga urithi, anakauza ili tu maintain ule ustar, kwa sababu pesa si hamna kwenye mziki. Yani utamkuta amepukutika kila kitu, lakini huwezi kumkuta hadharani anazunguka analinda brandi. Huo ni naweza nikatukana mzee. Anyway, lakini nadhani umeshanielewa.
Nimesha kusoma kwa nini pesa hamna kwenye muziki wa Tanzania?
Okay, muziki wa Tanzania sasa hivi umekuwa kwenye makundi baadhi ambayo yanaendeshwa na watu wachache ambao wameshika deals zote za kwenye makampuni, deals zote za shows kubwa ambazo unaweza ukapata show. Hebu niambie sasa hivi, nakupa tu mfano. Zamani kipindi hilo unanipigia huko Mlimani TV pale, mimi nilikuwa natoka Dar es Salaam kituo kwa kituo Chalinze, Morogoro, mpaka nikija nikifika Dar nikirudi nalipa ada ya ndugu zangu wote na nalipa kodi ya kuishi Dar es Salaam, na Mama Hussein anaweza kakaa mwaka mzima hajanipigia simu. Sasa hivi nani anaweza akasafiri kutoka Dar es Salaam kituo kwa kituo na akarudi Dar es Salaam akafanya hayo niliyofanya mimi?
Uko unawezaje? Uko una
Yaani hata uimbe kama Michael Jackson huwezi kufanya hivyo, kwa sababu muziki umeshakuwa kwenye reli ya watu ambao lazima upite kwao ndo unaweza ukafanya vile kutoka kituo kwa kituo mpaka Mwanza, afu ukirudi ndo unaweza kufanya yale nilikuwa nayafanya mimi.
Hussein. Lakini Hussein, tufanye kitu kimoja. Sasa hivi hata mziki wa Marekani kuna pointi mbili nataka tuzungumzie. Kwanza, hata Marekani mziki umeshikwa, hata kurekodi tu ni ngumu sana. Yaani kurekodi tu Marekani ni ngumu. Lakini zamani mziki ulikuwa umeshikwa na wadau ambao walikuwa nje ya sanaa. Sasa hivi naona kama nyie wasanii ndio mmekabidhiwa mziki, nyie ndio mnamiliki kila kitu. Unavyosema ni tatizo, inakuwaje? Nyie wasanii ndio wenye mziki sasa hivi, nyie ndio mnamiliki wasanii, mnamiliki labels.
Sasa ngoja nikwambie, usiseme wasanii, sema msanii, sema ndugu msanii, usiseme ndugu wasanii.
Mwanzo mlikuwa mnagombana na media moja, mnasema media zinazingua. Sasa hivi kuna msanii, tunasema ni wasanii.
Sasa ngoja nikwambie kitu, yaani ni kama vile bucha umelifungua kwenye kambi ya fisi. Umeshanielewa? Yaani bucha limefunguliwa ndani ya kambi ya fisi. Wewe unategemea utaonja hata mfupa? Yaani kama utapewa basi utapewa ka kipande kadogo sana bana, hebu onja hii ikoje. Yaani naamini kama utapigiwa ngoma zako zitapigwa, lakini hakuna story hata moja itazungumzwa. Ah, hii verse hebu rudisha. Hebu ipigwe ipigwe tena, ipige paka pa. Ah, usikie mstari huo. Mstari rudisha, hebu toa beat, piga piga verse tupu, yani piga verse tupu. Hamna kitu kama hicho. Wewe itapigwa tu ngoma sha itapita.
Labda muda hautoshi.
Rrr, ikipita.
Zama zimebadilika labda.
Sio kwa sababu ya mambo mimi sinayaona. Unadhani sisikizi redio mpaka leo? Nasikiliza redio na nasikiliza redio za wasanii kabisa. Kiasi kwamba yani msanii ambaye kwa mfano tusizunguke tukaruka tukazungumzia labda Wasafi ndo Diamond ndo anamiliki wasanii, si ndio?
Yeah.
Na mimi nimekwambia tuzungumze white watu wajue, ndio maana nakwambia sasa huyu ndo Magufuli.
I like that. I like that.
Huyu ndo Magufuli sasa. Umeshanielewa eh? Yeah. Yaani kwa mfano Wasafi ikipigwa ngoma ya Zuchu, yani unawaona wale jamaa wale watangazaji wale wenye marangi rangi wale, yani unawaona kabisa babu unaona ay. Mtu anachanganyikiwa anazunguka. Sasa ngoja ipigwe ngoma hata ya Baraka the Prince pale ndani, unaona imepita tu ship, ipigwe ngoma sijui ya nani pale, unaona imepita tu, hawapigi story hata moja. Lakini wangekuwa wanatenga muda, oya leo tunawapigia story wasanii, tunapigia labda wa kwetu mmoja na wa nje wawili, at least tuonekane tunatengeneza ule usawa. Lakini kama ngoma imetoka mpya ya Wasafi, alafu kuna labda na wewe una bahati mbaya umetoa nao niga, umeumia, umepotea.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.